Nisamehe ni stori iliyoandaliwa na Athmani J anayepatikana kwa simu namba 0672 82 58 58 na kudhaminiwa na Mudhihili Story Production inayopatikana kwenye YouTube channel inayoitwa Mudhihili Story Production, ambao pia unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0747 89 75 97 na kusimuliwa nami msimuliaji wako The Parrot Sound ninayepatikana kwa WhatsApp namba 0686 01 45 41. Karibu.
Sehemu ya mwisho. Musa alijihisi nguvu zinamuishia mwilini mwake mara baada ya kuona anafuatwa na Neema hapo mlangoni aliposimama. Neema, kwani kitu gani unataka? Musa aliuliza kwa sauti ya upole na yenye uoga. Nataka kuonja penzi lako tu na sio kitu kingine chochote, Neema alisema hivyo huku akiwa na tabasamu. Musa akaona hii sasa ni balaa. Kwa haraka sana akafungua mlango wa chumbani na kutaka kutimua mbio, lakini hata hivyo alichelewa, kwani Neema naye alimwahi na kumkamata shati lake na kumvutia kwa ndani. Neema, nini kwani? Hebu niachie huko, Musa alisema kwa sauti ya juu akijaribu kujinasua kwenye mikono ya binti huyo. Sikuachii mpaka unitimizie kitu ninachotaka kutoka kwako, Neema alisema huku akizidi kumdhibiti Musa kwa nguvu. Yaani Musa alishangaa sana inakuwaje anazidiwa nguvu na msichana huyu. Kiukweli Neema alikuwa na nguvu za ajabu ambazo hata haikujulikana wapi zimetokea. Msaada huku jamani, mama njoo nisaidie, Susi mpenzi wangu njoo nisaidie huku. Musa alianza kupiga makelele kama vile mtoto mdogo. Neema baada ya kufanikiwa kumrudisha tena chumbani kijana huyo, akamsukuma hadi kitandani na kumlaza chali, halafu akarudi tena hadi mlangoni na kuufunga mlango kwa ndani na funguo. Leo lazima na mimi nione, kwani nakupenda sana, Neema alisema huku akitabasamu na kuivua sketi yake. Musa aliogopa sana, aliendelea kupiga makelele ya kuomba msaada. Siyo siri hakutaka kabisa kufanya mapenzi na dada yake huyo wa baba mmoja. Neema baada ya hapo alisogea hadi kitandani na kumvamia mwilini Musa. Dr. Suzi pamoja na mama yake Musa walikuwa wapo sebuleni ambapo wakiangalia TV huku akiendelea na maongezi ya kawaida. Kwa muda huo mama Neema alikuwa yupo jikoni akiwa anaandaa chakula cha usiku. Mama, mbona kama vile nimesikia sauti ya Musa huko chumbani alipompeleka Neema? Dr. Suzi alisema kwa sauti ndogo. Hata mimi pia nimesikia, labda kutakuwa na tatizo huko, sio bure, mama yake Musa alisema. Basi kwa haraka wakanyanyuka kwenye makochi sebuleni hapo moja kwa moja. Kwanza wakaenda hadi jikoni kumwambia na mama yake Neema kuhusu sauti ya kelele za kijana Musa. Baada ya kufika jikoni wakamwambia mama yake Neema, na bila kupoteza muda wote kwa pamoja wakaelekea kwenye mlango wa chumba cha Neema. Baada ya kufika mlangoni, Wakagundua mlango umefungwa kwa ndani na ufunguo, na pia sauti ya Musa bado ilisikika ikiomba msaada. Mungu wangu, huyu mtoto mbona ana balaa namna hii? Sijui ni kitu gani anachokifanya huko ndani, Mama Neema alisema kwa sauti ya masikitiko. Waligonga mlango kwa nguvu na kuomba ufunguliwe, lakini ilishindikana. Nahisi mapepo yatakuwa yamemrudia tena, cha kufanya hapa ni kumuita mchungaji aje kumwombewa tena, mama yake Musa alisema kwa sauti ya upole. Dr. Suzi alibakia amechanganyikiwa sana, kwani alijua huko chumbani kwa vyovyote vile Neema atakuwa anamlazimisha Musa kufanya mapenzi. Jamani, ina maana Neema ndio ananiingilia kwenye mapenzi yangu kwa Musa? Dr. Suzi huyo alijisemea moyoni mwake, huko hasira na maumivu makali ya wivu vikimfukuta ndani ya moyo kama vile vidonda. Hapo akajikuta na tamani hata ichomoe ile bastora yake kutoka kwenye mkoba wake na afanye mauaji kwa Neema. Mama Neema huku akiwa amepagawa mno kwa haraka sana, akachukua simu yake na kumpigia baba mchungaji kwa ajili ya kumuita ili aje kumwombea tena Neema. Huko chumbani mambo bado yalizidi kuwa magumu kwa upande wa kijana Musa, kwani alidhibitiwa ile kisawasawa na Neema hakupata hata japo nafasi ya kujinasua kwenye mikono ya binti huyu aliyepata nguvu za ajabu. Neema, mimi ni kaka yako, kumbuka sio vema kufanya mapenzi na mimi, Musa alisema kwa sauti ya huzuni, huku machozi yakianza kumtiririka machoni mwake. Kuhusu hilo la wewe kuwa kaka yangu, utajijua wewe mwenyewe. Mimi ninachohitaji kutoka kwako ni hiki ninachotaka kukifanya sasa hivi. Siyo siri, Musa hapo alijikuta kwenye wakati mgumu sana, kwani alijaribu kuubana mdomo wake ili asipigwe busu na Neema, lakini aliambuliwa kupigwa bonge la kofi zito la usoni. Mpumbavu mkubwa wewe, ina maana unanizuia mimi? Neema aliuliza hivyo kwa sauti ya hasira sana, huku akiwa amemkalia kwa juu kijana huyo. Neema, wewe ni dada yangu, hicho kitendo chotaka kufanya mimi na mimi hiyo ni laana, Musa alisema huku machozi yakizidi kumtiririka kwa wingi machoni. Mlango bado uliendelea kugongwa kwa nguvu na Dr. Suzi na mama yake Neema pamoja na mama yake Musa ambao walikuwepo ukumbini. Mpaka muda huo mama Neema tayari alikuwa ameshampigia simu baba mchungaji na kumuita hapa nyumbani kuja kumwombea tena upya Neema ambaye mapepo yamemrudia. Huko ndani ya chumba cha Neema, kijana Musa alitamani hata kufa kabisa, kwani hakutarajia kama Neema angeweza kufanikisha hili jambo lake la kufanya naye mapenzi. Mambo yalizidi kuwa magumu kwa Dr. Suzi pale ukumbini ambapo alikuwa yupo na mama yake Musa pamoja na mama Neema, kwani sauti za mahaba kutoka kwa Neema ziliweza kusikika bila kificho hapo ukumbini zikitokea kwenye chumba hicho. Jamani, siamini masikio yangu, yani penzi langu Musa ndio linachezewa hivi hivi, Dr. Suzi huyo alijiuliza peke yake moyoni kwa huzuni sana. Bila kutarajia akajikuta hadi nguvu za mwili wake zinamuishia, akaketi chini ya sakafu bila kupenda. Mama yake Musa muda wote alikuwa anamfariji na kumtuliza Dr. Suzi. Usipagawe sana mwanangu, kumbuka ni mapepo tu ndio yamemvaa yule binti hadi anafanya yote hayo, mama yake Musa alisema akiwa anajaribu kumtuliza Dr. Suzi. Mama, inauma sana kiukweli. Moyo wangu upo kwenye maumivu makali sana kwa hicho kinachofanyika huko chumbani, Dr. Suzi alisema huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Mama Neema alizidi kuchanganyikiwa kupita kiasi. Jamani, sijui hata nitaificha wapi sura yangu mimi. Huyu mtoto kiukweli amejua kunitia aibu leo, Mama Neema naye alisema kwa sauti ya masikitiko makubwa sana, huku akiwa analia machozi. Dr. Suzi moyo wake ulijawa na hasira kali sana iliyo na wivu ndani yake. Baada ya muda mfupi, baba mchungaji aliweza kuwasili hapo akiwa yupo pamoja na mke wake na pia na binti wengine wawili. Poleni sana wapendwa, nini kimetokea kwani? Baba mchungaji aliuliza. Baba mchungaji, hebu sikiliza mwenyewe hizo sauti zinazotoka huko chumbani kwa Neema, Mama Neema alisema. Kweli mchungaji baada ya hapo akaanza kusikiliza vizuri sana na kuweza kusikia sauti hizo. Kiukweli ilikuwa ni aibu kubwa sana. Mungu wangu, hili sasa ni balaa zito. Unanipa ruhusa ya kuvunja mlango? Baba mchungaji aliuliza. Vunja tu mlango, kinachotakiwa tulizuia jambo hilo, Mama Neema alisema kwa sauti ndogo iliyopoa. Baba mchungaji kabidi atumie nguvu ya ziada kwa kuuvunja mlango huo chumbani kwa Neema. Aliomba nyundo na baada ya kupewa akakivunja kitasa cha mlango huo na kufanikiwa kuuacha wazi. Siyo siri, ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana kwa watu wote baada ya kuona kile kinachoendelea. Neema alisema kwa huzuni sana na kupoteza fahamu zake hapo hapo. Siyo siri, Dr. Suzy alibakia ameganda kama vile sanamu la makumbusho kwa hicho alichokiona. Naye bila kutarajia akaweza kudondoka chini na kupoteza fahamu zake pia. Neema kwa haraka sana akajitoa mwilini kwa Musa na kuchukua shuka halafu akajifunika nalo mwili mzima kwa kuficha aibu hiyo. Musa naye akachukua shuka lake na kujifunika sehemu zake za siri. Baba, nakemea katika jina la Yesu Kristo mapepo yote yaliyoitawala nyumba hii yateketee. Mchungaji hapo alianza kunguruma kwa maombi bila hata ya kupoteza muda. Neema akaanza kulia huku akipiga makelele. Nasema wewe pepo toka, na kuteketeza kwa damu ya Yesu Kristo, pepo toka. Mchungaji alizidi kukemea huku jasho likimtiririka kwa wingi usoni. Wakati mchungaji huyo akiwa bado anaendelea na maombi hayo kwa Neema, huku mama yake Musa pamoja na mke wa mchungaji kwa kushirikiana na wale mabinti wake wawili walianza kutoa huduma ya kwanza kwa Dr. Suzy na mama Neema ambao walikuwa ndio vile wamepoteza fahamu zao. Hatimaye hali ya utulivu iliweza kurudi ndani ya nyumba hiyo ya mama Neema. Mpaka hapo tayari ilikuwa imeshafika majira ya usiku mwingi sana. Dr. Suzy na mama Neema walirudiwa na fahamu zao, lakini muda wote walikuwa wanalia machozi. Musa naye pia alikuwa analia na kusikitishwa kwa hicho kilichotokea. Muda huo Neema bado alikuwa yupo chumbani kwake amelala usingizi mzito sana, hajitambui, huku akiwa yupo chini ya uangalizi wa wale mabinti wawili ambao alikuja nao baba mchungaji na mkewe. Jamani, watu wa Mungu, poleni sana kwa haya majaribu yaliyokumba familia yenu. Kiukweli ni jambo la kuhuzunisha na kutia aibu sana. Lakini hata hivyo, msiache kuwa karibu na Mungu, kwani yeye pekee ndiye atakayewatia nguvu. Baba mchungaji alisema hivyo akitoa nasaha zake. Kila mmoja hapo alikuwa analia machozi. Dr. Suzy alikuwa anamwangalia usoni Musa kwa macho ya chini chini ambayo haikujulikana nini maana yake. Huyu binti Neema kiukweli pepo chafu aliyenaye mwilini mwake inahitajika nguvu ya ziada kuliondoa, na ninaahidi nitapambana naye hadi nimtoe huyo pepo mchafu. Usiku huu wa leo nitakesha hapa kwa maombi huku nikiteketeza nguvu zote za shetani. Baba mchungaji alisema hivyo. Dr. Suzy akakohoa kidogo, halafu akasema, mimi nahitaji kuondoka hapo kurudi nyumbani. Mwanangu, mbona ghafla hivyo? Ni kwamba sijisikii vizuri kwa kilichotokea, nahitaji kwenda mbali na hapa ili kutuliza akili yangu vizuri. Lakini mimi nitabakia hapa, sitoweza kwenda huko nyumbani kwako, siwezi kumwacha mama Neema peke yake hapa. Okay, usijali kuhusu hilo mama, nitaenda na Musa nyumbani. Alafu kesho asubuhi tutarudi tena hapa kujua nini kinaendelea. Dr. Suzy alisema huku akijaribu kutabasamu. Basi baada ya hapo, Dr. Suzy na mpenzi wake Musa wakajiandaa kuondoka zao. Kabla Musa hajaondoka kwanza, akaenda hadi bafuni kwa ajili ya kuoga na kujisafisha mwili wake. Halafu baada ya hapo ndio wakaagana na kuondoka kwenda nyumbani kwa Dr. Suzy na kumwacha mama yake Musa hapo kwa mama Neema.
Baada ya kuingia ndani ya gari, Dr. Suzy akaiwasha gari hiyo na kuiondoa kwa mwendo wa kasi sana kuelekea huko nyumbani kwake maeneo ya Kijitonyama majira hayo ya usiku. Musa alijawa na uoga sana kuhusu Dr. Suzy, kwani hakujua ni hatua gani ataichukua kuhusu kile kitendo kilichotokea. Ukimya ulikuwa umetawala humo ndani ya gari, huku kila mmoja akiwa anawaza jambo lake ndani ya moyo wake. Hatimaye Dr. Suzy akaweza kuuvunja ukimya huo na kusema, pole sana baby kwa yaliyotokea, kwani hii yote ni mitihani bado inatuandama kwenye mapenzi yetu. Dr. Suzy huyo alisema hivyo huku akiwa yupo makini na kuendesha gari. Hapo kwanza Musa hakuweza kuamini kabisa kama ni kweli Dr. Suzy ameweza kusema hivyo. Alibakia ameduaa. Najua hauamini kwa haya maneno ninayosema, lakini mimi naongea kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Hii yote iliyotokea ni mitihani tu kwenye mapenzi yetu, Dr. Suzy alisema kwa sauti ya upole. Musa hapo akajikuta anashusha pumzi ndefu, halafu akamwambia Dr. Suzy, kiukweli najisikia vibaya sana moyoni mwangu kwa yale yote yaliyotokea. Sijui nitaficha wapi sura yangu na ni vipi nitamwangalia usoni Neema pamoja na mama yake. Najua ndani ya moyo wako unahuzunika sana, na mimi pia nahuzunika hivyo hivyo, lakini hata hivyo siwezi kukulaumu wewe kabisa, na hata Neema naye pia siwezi kumlaumu, Dr. Suzy alisema huku akitabasamu. Musa alibakia ameduaa na kushindwa kumwelewa msichana huyo maneno hayo anayoyasema. Mimi kitaalamu ni daktari na kazi yangu ni kutibu na kuondoa shida za watu wengine zinazowasumbua. Kwa haya mambo yaliyotokea tufanye ni kama changamoto za kimaisha, japo kikweli inaniuma sana. Hivi ni kweli baby, unaweza kulichukulia jambo lile kuwa ni la kawaida tu? Musa aliuliza hivyo huku akimwangalia usoni msichana huyo. Ya, naweza kuchukulia kawaida kwa sababu najua umefanya vile sio kwa kupenda, ni kulazimishwa tu na nguvu za mapepo alionayo dada yako Neema. Musa akashusha pumzi zake na kuuliza, kwa hiyo hata Neema naye pia umemsamehe? Ya, nimemsamehe kwa moyo wangu wote, kwani najua ile sio akili yake, ni hayo mapepo tu yaliyomsukuma hadi kufanya hivyo. Musa aliona kama vile ni ndoto kwa msichana huyu kuchukulia ni kawaida kwa jambo zito kama lile ambalo limetokea, kwani alijua ni lazima ungetokea mtafaruku mkubwa sana kwa upande wa Dr. Suzy, lakini haikuwa hivyo kabisa. Msichana huyu alisamehe. Sawa baby, najua sasa hivi ni usiku sana, tumetoka kule nyumbani kwa mama Neema bila kula chakula. Unaonaje kama tukipitia hotelini kununua japo chakula twende tukale nyumbani? Poa tu mpenzi wangu, hakuna shida. Mimi nakusikiliza wewe tu, maana kwa mambo yaliyotokea hata hiyo hamu ya kula chakula sina, Musa alisema kwa sauti ndogo. Dr. Suzy hapo akacheka kidogo, alafu akasema, usijali my love, usiyachukulie kwa uzito huo, hayo mambo yaone ni ya kawaida sana. Musa angalau kidogo akaweza kufarijika moyoni mwake. Moja kwa moja Dr. Suzy akaendesha gari yake hiyo hadi maeneo ya Sinza na kuisimamisha mbele ya hoteli moja kubwa sana na ya kifahari ambapo alinunua chakula kizuri. Dr. Suzy hakutaka chakula hicho wale hapo hotelini, hivyo aliagiza wafungiwe vizuri waende wakale nyumbani kwao, na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kufungiwa vizuri chakula, wakaingia tena ndani ya gari na kuanza safari ya kuelekea huko maeneo ya Kijitonyama, nyumbani kwa Dr. Suzy, japo ilikuwa ni usiku sana. Hatimaye waliweza kufika hadi nyumbani kwa Dr. Suzy. Mlinzi akafungua geti kubwa la kuingilia ndani ya mjengo wa kifahari na Dr. Suzy akaingiza gari yake hiyo ndani na kuiegesha uani. Baby, naomba uwe na amani usiku wa leo. Nahitaji kufurahi na wewe licha ya zile changamoto zote zilizotokea, Dr. Suzy alisema huku akiwa na tabasamu. Hamna shida mpenzi wangu, japo ni ngumu sana kuacha kufikiria yale mambo, na ukizingatia Neema ni dada yangu, sio siri moyo wangu unauma sana. Kama ni kuchukia basi ningechukia mimi hapa, ambaye kwa macho yangu Nimeona jinsi vile Neema alivyokuwa anafanya yale mambo, Dr. Suzy alisema huku akimwangalia usoni kijana huyo. Na hawezi kuamini nilichukua hadi bastola na kuiweka kwenye mkoba wangu kwa ajili ya kutaka kwenda kumpiga risasi Neema, Dr. Suzy alisema huku akiufungua mkoba wake na kuitoa bastola hiyo. Hapo Musa aliogopa sana. Usiogope mpenzi wangu, ningefanya jambo moja la hatari sana na la kipuuzi endapo kama Neema ningempiga risasi, Dr. Suzy alisema huku akirudisha bastola kwenye mkoba wake. Musa akanyamaza kimya. Basi baada ya hapo wapenzi hao wawili wakateremka kwenye gari na moja kwa moja wakaingia ndani ya mjengo huo kwa ajili ya kupumzika usiku huo. Baada ya kuingia ndani, walienda hadi chumbani na kula chakula huku wakiongea mambo yanayohusu mapenzi yao. Dr. Suzy moyoni mwake aliumia sana kwa kitendo kile cha Neema kufanya mapenzi na Musa, lakini aliamua tu kujikaza na kudhibiti hasira zake, kwani alijua endapo kama angechukua hatua yeyote mbaya angeharibu kila kitu na kujaribia maisha yake na kumkosa kijana Musa ambaye ni kijana aliyetokea kumpenda sana ndani ya moyo wake. Haya bibi wangu, sasa twende bafuni tukaoge, halafu tufurahie mapenzi yetu, Dr. Suzy alisema huku akiwa na tabasamu usoni mwake. Musa hakuweza kukataa, wakavua nguo zao na kuelekea hadi bafuni kwa ajili ya kuoga na kujisafisha miili yao. Waliogeshana kwa mapenzi mazito sana na kuyasahau kwa muda yale matatizo yote yaliyotokea kwa siku hiyo. Baada ya kumaliza kuoga sasa, wakarudi tena chumbani kwa ajili ya kulala. Majira ya asubuhi, upande mwingine nao kule nyumbani kwa mama Neema, hali ya hewa angalau kidogo iliweza kutulia na kuleta matumaini baada ya maombi ya baba mchungaji ambaye alimwombea kwa usiku wote. Amin. Kwa hakika hii ni miujiza na Mungu ametenda, mchungaji alisema kwa sauti ya furaha. Ina maana yale mapepo hayatamrudia tena? Kwa uwezo wa Mungu na maombi yale niliyoyafanya juu ya binti yako, mapepo hayatapata tena nafasi ya kumrudia tena. Naahidi nitakuwa namfanyia maombi kwa siku mara mbili, asubuhi na jioni, mpaka akae sawa binti yako, baba mchungaji alisema kwa msisitizo. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa msaada wako, mama Neema alisema. Basi baada ya hapo mchungaji huyo na mke wake pamoja na wale mabinti wawili wakaaga na kuondoka zao. Nyumbani akabakia mama Neema na mama yake Musa. Kwa muda huo Neema alikuwa bado amelala usingizi mzito. Sio siri mwenzangu, kwa hiki kilichotokea ni aibu kubwa sana, na sijui tutafanya nini kuizuia aibu hii, mama Neema alisema kwa masikitiko makubwa sana. Ndio hivyo, tayari imeshatokea, dada na kaka wameshaingiliana kimwili, mama yake Musa alisema kwa huzuni. Hofu yangu kubwa ni kwa yule Dr. Suzy, sijui atachukua hatua gani kwa ile lililotokea, mama Neema alisema kwa sauti ya wasiwasi. Kweli sijui hata atafanya nini, maana anavyompenda Musa ni zaidi, na sidhani kama hili jambo atalichukuliaje, mama yake Musa alisema. Kwa wakati huo walikuwa wapo chumbani kwa Neema wakimwangalia binti huyo aliyekuwa yupo usingizini. Hapa nilipo naogopa hata kumpigia simu Dr. Suzy kujua usiku wa jana huko nyumbani walipoenda nini kiliendelea, mama yake Musa alisema kwa sauti ndogo. Sema jana kabla hawajaondoka na Musa kuwa leo asubuhi watakuja tena hapa kujua ni kitu gani kinaendelea. Baada ya hapo, mama Neema akaenda jikoni kuandaa chai kwa ajili ya kupata kifungua kinywa asubuhi hiyo. Hapo chumbani alibakia mama yake Musa akimwangalia Neema. Mara ghafla Neema akafumbua macho yake. Oh mwanangu, umeamka? Unajisikiaje sasa? Nimeamka vizuri ila kichwa kinaniuma sana, Neema alisema huku akiikunja sura yake kwa maumivu. Pole sana binti yangu, usijali utapona, mama yake Musa alisema kwa sauti ya upole. Kwa nini kimetokea? Nini kimetokea mama?
Hapo mama yake Musa akabakia kimya kwa muda wa dakika kadhaa. Musa yuko wapi? Neema aliuliza hivyo huku akimwangalia usoni mama yake Musa. Hapo sasa mama yake Musa hakuweza kusema neno lolote, akaenda kumuita mama Neema huko jikoni. Baada ya muda mfupi wakaingia wote chumbani humo. Vipi mwanangu, unajisikiaje sasa hivi? Najisikia vizuri kiasi, nahitaji kujua Musa yuko wapi. Mama Neema na mama yake Musa wote wakanyamaza kimya. Jamani, sinawauliza Musa yuko wapi? Mimi hapa namtaka Musa. Neema alisema huku akianza kulia machozi. Kaka yako Musa jana usiku aliondoka na mpenzi wake Susan. Mama Neema alisema hivyo. Sawa, namtaka Musa hapa, naomba mumpigie simu aje. Neema alisema kwa msisitizo. Mama Neema na mama Musa wakaangaliana usoni. Mpigie tu umwite aje, mama yake Musa alisema kwa sauti ndogo. Sasa nimpigie nani? Nimpigie Musa mwenyewe au Dr. Suzi? Hapo mpigie Dr. Suzi na umwambie kuwa Neema ameamka na anahitaji kumwona kaka yake Musa. Mama yake Musa alisema. Sawa, lakini mimi napiga tu simu. Akipokea nitakupa uongee naye wewe. Mama Neema alisema huku akimpigia simu Dr. Suzi. Baada ya muda simu ya Dr. Suzi ikaanza kuita. Mama Neema hapo akampa simu mama yake Musa aweze kuongea naye. Alo, habari za asubuhi. Sauti ya Dr. Suzi ilisikika ikisema hivyo mara baada ya kupokea simu. Habari za asubuhi ni nzuri mwanangu. Hapo naongea na mimi mama mkwe wako. Mama yake Musa ilibidi ajitambulishe hivyo kwani simu hiyo ilikuwa ni ya mama Neema. Oh, mama, shikamoo. Vipi hali ya huko inaendeleaje? Marahaba mwanangu, huko hali ni nzuri na tumeamka salama. Hata wifi yako Neema pia ameamka salama. Mama yake Musa alisema. Wao, ni jambo zuri sana. Vipi mchungaji ameondoka? Mchungaji ndio ameondoka, lakini mwanangu, kwanza samahani sana kwa usumbufu ambao kimenifanya nikupigie simu asubuhi yote hii. Ni kwamba wifi yako Neema tangu ameamka na kupata fahamu zake hapa anamuulizia Musa na pia anahitaji kumuona. Ukimya uliweza kutawala kidogo, halafu Dr. Suzi akauliza, kwani anataka kumuona Musa? Kuna kitu gani hapo? Ndiyo, bado hapa hatujajua mwanangu. Kama inawezekana tunaomba wote mje kwa pamoja. Sawa mama, hata usijali tunakuja, Dr. Suzi alisema. Basi baada ya hapo wakaagana na kukata simu zao. Mama yake Musa akamgeukia mama Neema. Tayari nimeshaongea naye, anasema watakuja wote. Kiukweli naona hata aibu kwa yaliyotokea, na sijui nitamwangalia vipi usoni yule msichana Dr. Suzi na pia Musa. Ndio hivyo tena, mambo ameshatokea sasa. Hapa tutafanya nini? Cha msingi ni kupanga ili tujue tunayamaliza vipi haya matatizo. Kwa upande wa Neema, muda wote alikuwa analia tu machozi, haikujulikana ni kitu gani hicho kinachomfanya alie. Baada ya hapo sasa, mama Neema akaenda jikoni kuendelea kuandaa chai ili wapate kifungua kinywa cha asubuhi hiyo, wakimsubiria Musa pamoja na mpenzi wake Dr. Suzi. Upande wa Dr. Suzi kule nyumbani kwake kwa asubuhi hiyo, mara baada ya kupokea simu ile, alichanganyikiwa sana, kwani hakujua Neema alikuwa anahitaji kumwona Musa kwa jambo gani. Mimi kiukweli sipo tayari kabisa kwenda huko, sitaki hata kumwona huyo binti, Musa alisema kwa sauti ya hasira sana mara baada ya kuambiwa hivyo kuwa Neema anahitaji kumwona. Bebi, hebu punguza hasira kwanza. Kumbuka hata hivyo yule ni dada yako, Dr. Suzi alisema kwa sauti ya upole. Dada yangu na nimefanya naye mapenzi, halafu tena anahitaji kuniona mimi. Nadhani nitamwangalia vipi usoni? Kumbuka ni mama ndiye amepiga simu na kuhitaji sisi twende huko, kwa hiyo hakuna jinsi. Sawa, hata kama ni mama ndio amepiga simu ya kututaka twende huko, kama wewe unataka kwenda nenda tu, lakini mimi siendi. Kila nikikumbuka lile jambo nililolifanya na Neema, moyo wangu unakosa amani, Musa alisema kwa sauti ya huzuni mno.
Dr. Suzy akasogea karibu na Musa hapo kitandani, alafu akasema, najua unahuzunika sana my love, hata mimi pia nahuzunika na moyo wangu unaumia sana, lakini kwa jambo hili inabidi tujipe ujasiri kwenye hii mioyo yetu. Hapo Musa akashusha pumzi ndefu. Sawa mpenzi wangu, nimekubali kwenda. Okay baby, naomba twende bafuni kuoga alafu tujiandae kwenda huko, Dr. Suzy alisema huku akiwa na tabasamu. Basi baada ya hapo sasa wapenzi hao wawili wakanyanyuka hapo kitandani na kuelekea hadi bafuni kuoga. Baby, naomba sasa tuyamalize haya matatizo yote yanayotuandama ili tufunge ndoa. Nitafurahi sana kama mtoto wetu tutakayemzaa akizaliwa akikuta tayari tumeshafunga ndoa. Nahitaji leo hii unipeleke kwa ustazi akaniombee dua ya kunibadilisha dini, Dr. Suzy alisema kwa hisia kali sana, kwani kwa muda huo tayari ujauzito wa Dr. Suzy ulikuwa tayari umeshaanza kuonekana kuwa mkubwa. Usijali mpenzi wangu, kila kitu kinapangwa na Mungu na atatufanyia wepesi juu ya ndoa yetu na tutafanikiwa. Hatimaye gari ya Dr. Suzy iliweza kusimama mbele ya nyumba ya Mama Neema. Musa mapigo yake ya moyo alianza kumwenda mbio mara baada ya kuiona nyumba hiyo, na hapo hapo sura ya msichana Neema ikaanza kujionyesha kwenye mawazo yake. Baby, ndio tayari tumeshafika, haya tuteremke twende zetu ndani, Dr. Suzy alisema huku akiwa anaizima gari yake hiyo. Musa akajikuta anashusha pumzi ndefu alafu akasema, sawa mpenzi wangu, hakuna shida, twende zetu. Basi baada ya hapo wakateremka kwenye gari na kwenda hadi mlangoni. Dr. Suzy akabonyeza kengele maalum ya mlangoni hapo, na baada ya muda mfupi mlango kafunguliwa na Mama Neema. Wao jamani, karibuni sana watoto wangu, Mama Neema alisema huku akitabasamu na kuwakaribisha ndani. Tumeshakaribia mama, vipi habari za hapa? Dr. Suzy aliuliza. Habari za hapa ni nzuri tu, ndio kama hivyo. Neema tangu amepata fahamu anamuulizia Musa na kuhitaji kumuona, Mama Neema alisema huku akimwangalia usoni Musa kwa macho ya aibu. Musa naye akainamisha chini uso wake kwa aibu. Mama yuko wapi? Yupo huko chumbani na yupo chumbani na Neema, Mama Neema alisema kwa sauti ndogo. Okay, tunaweza kwenda huko kumwona Neema. Hakuna shida, twendeni tu mkamwone, Mama Neema alisema huku akinyanyuka kwenye kochi. Dr. Suzy na Musa nao pia wakanyanyuka hapo kwenye kochi na kuelekea hadi chumbani kwa Neema. Musa akajikuta nguvu za mwili wake zinamuishia taratibu, huku akiwa anawaza ni vipi atamwangalia usoni binti huyo kutokana na kile kilichotokea. Dr. Suzy aliweza kulitambua jambo hilo kuwa mpenzi wake huyo hapo alipo hayupo sawa. Vipi bebi, mbona hivyo? Hamna, nipo vizuri tu, wala usijali. Hapana bebi, naona kama vile haupo sawa, nakuomba ujikaze tafadhali, Dr. Suzy alisema kwa upole huku akimshika mkono kijana huyo. Baada ya kufika hadi kwenye mlango wa chumbani kwa Neema, hapo Mama Neema akafungua mlango huo na kuwakaribisha ndani. Haya, karibuni sana jamani, Mama Neema alisema huku akiwa anaingia chumbani humo. Dr. Suzy na Musa na wao pia wakaingia. Mapigo ya moyo ya Musa yalizidi kumwenda mbio mara baada ya kuingia chumbani humo kwa Neema. Dr. Suzy na Musa moja kwa moja wakaenda kuketi kwenye kochi dogo lilokuwa ndani ya chumba hicho. Mama Neema akaenda kuketi kitandani ambapo pia ndiyo alikuwa ameketi mama yake Musa, na Neema pia alikuwa amelala kitandani hapo. Musa akaweza kusalimiana na mama yake. Neema hapo sasa akaanza kulia machozi baada ya kumwona Musa. Nisamehe sana kaka yangu Musa. Jamani, nimekukosea sana, nimemkosea pia wifi yangu Susan, Neema alisema huku machozi yakizidi kumtiririka machoni mwake. Watu wote hapo walipigwa na butwaa mara baada ya kuona Neema anasema maneno hayo. Jamani, ila haikuwa akili yangu, naomba sana msamaha kwa yote yaliyotokea, Neema alisema huku akizidisha kulia kwa uchungu mwingi mno.
Basi wifi yangu, mimi kwa upande wangu nimekusamehe, najua ile haikuwa akili yako hata kidogo, Dr. Suzy alisema huku machozi na yeye pia akimtoka. Musa alijinamia chini uso wake huku machozi yakimtoka. Mama Neema na mama yake Musa nao walikuwa wanalia kimya kimya. Kwa hakika ilikuwa ni huzuni kubwa sana. Wifi, naomba unisamehe sana, sikufanya vile kwa makusudi, Neema alisema hivyo kwa huzuni. Dr. Suzy hapa akasogea hadi kitandani na kuanza kumfuta Neema machozi. Mimi nimekusamehe wala sina kinyongo na wewe wifi yangu. Najua kama ile haikuwa akili yako, ni nguvu za mapepo ndio ilikutuma kufanya vile, Dr. Suzy alisema huku akiwa anamfuta machozi Neema. Kaka Musa, najua unahuzunika sana kwa yote yaliyotokea. Naomba sana unisamehe jamani. Nitaiweka wapi sura yangu mimi? Na ni aibu hii, Neema alisema huku akizidisha kulia kwa uchungu mwingi sana akionyesha kujutia. Musa mwanangu, naomba msamehe dada yako, kwani sasa ndio akili zake zinamrudia vizuri, mama yake Musa alisema kwa sauti. Sawa, mimi sina tatizo naye, nimemsamehe, lakini mama, najisikia aibu sana kwa yale yote yaliyotokea, Musa alisema kwa sauti ya upole. Yote kwa yote yamepita hayo mwanangu, unafikiria tutafanya nini? Na maji yakishamwagika hayazoleki. Jambo ni kuficha tu siri zetu hapa, mama yake Musa alisema kwa sauti ya huzuni. Mama yake Neema akajifuta machozi halafu akasema, kwa yote yaliyotokea naombeni tuyafanye kama siri, kwani ni aibu kubwa sana. Wote kwa pamoja wakakubaliana kwamba hiyo kuifanya iwe siri ya familia. Musa hapo akamsamehe dada yake huyo na alafu akakumbatiana kwa upendo wa kaka na dada. Neema alionyesha kujutia sana kwa mambo yote yale yaliyotokea. Kwa hakika ilikuwa furaha kubwa sana kwa Musa na mpenzi wake Dr. Suzy kuona Neema amerudi kwenye hali yake ya kawaida bila kuleta usumbufu wowote wa kumtaka kimapenzi Musa. Moyoni mwake Neema sasa alimtambua Musa kuwa ni kaka yake na alijutia sana kwa kufanya naye mapenzi. Hivi jamani, mimi mtanionaje kwa yale niliyoyafanya? Sio siri, najuta sana, Neema alisema kwa huzuni huku machozi yakimtiririka kwa wingi machoni mwake. Dr. Suzy hapo ikabidi atumie uzoefu wake kama vile ni daktari wa saikolojia na ushauri. Hivyo aliweza kutoa ushauri wake kwa Musa kumfanya alichukulia ni jambo tu la kawaida, na pia akamweka vizuri kiakili Neema ili asifikirie kujiua. Kwani Neema ndio alionekana kuumia sana moyoni mwake kwa mambo yote yale ambayo yametokea. Bahati nzuri Neema na Musa aliweza kukubaliana na hali halisi kuwa ndiyo tayari imeshatokea vile. Baada ya hapo, Dr. Suzy na Musa wakaaga na kuondoka zao wakiahidi kurudi tena hapo nyumbani kwa mama Neema jioni. Mama yake Musa ilibidi abakie hapo kumsaidia mama Neema katika kumwangalia Neema kwa ukaribu zaidi. Dr. Suzy akatoa kiasi cha pesa kwa ajili ya matumizi ya hapo nyumbani, na baada ya hapo akaingia ndani ya gari yeye na mpenzi wake Musa, halafu sasa wakaondoka zao. Sasa bebi, hapa safari yetu ni Vingunguti kwa ajili ya kumwona ostadhi akaniombee dua ya kubadilisha dini, Dr. Suzy alisema kwa furaha. Sawa mpenzi wangu, hakuna shida. Hivi lakini unaamini kuwa Neema amekaa sawa kweli na hawezi kutusumbua tena? Mimi kwa mtazamo wangu naona sasa Neema yuko sawa, hana kama ni yale mapepo sasa yameshamtoka. Kwa hiyo sasa ndoa yetu ipo tayari na hakuna tena kipingamizi chochote, si ndio? Yes, sioni tena kama kuna kipingamizi chochote mbele yetu. Naiona kabisa njia ya kuelekea kwenye ndoa yetu ni nyeupe, Dr. Suzy alisema huku akitabasamu na kumwangalia usoni Musa kwa macho ya mahaba. Lakini kiukweli tumepitia mambo magumu sana kwenye mapenzi yetu. Tumuombe sana Mungu kwa hapa tulipofikia lisitokee tena balaa lingine, Musa alisema kwa sauti ndogo iliyopoa.
Basi ndio ilikuwa hivyo, safari ya kuelekea Vingunguti nyumbani kwa dada yake Musa iliendelea na pia kwenda huko kwa ajili ya kumwona ostadhi ambaye angeweza kumwombea dua, kwani Dr. Suzy alitaka kubadilisha dini yake na kutaka kuwa Muislamu ili afunge ndoa na Musa kwa urahisi kabisa bila hata ya matatizo yoyote. Ilikuwa ni furaha sana. Baada ya wiki moja kupita, Neema aliendelea kuombewa na baba mchungaji pamoja na kupata ushauri wa kisaikolojia kutoka kwa Dr. Suzy, na hali yake sasa ikawa nzuri sana. Mapepo yote yaliyokuwa yanamsumbua sasa yaliisha kabisa, na alitambua Musa kuwa ni kaka yake na alimheshimu sana yeye pamoja na Dr. Suzy ambaye ni wifi yake. Neema akaanza kuhudhuria hadi na kanisani ili kujiweka karibu na Mungu. Hatimaye mwishoni mwa wiki moja kwa pamoja Dr. Suzy na mpenzi wake Musa na mama Neema na pia mama yake Musa pamoja na Neema waliamua kwenda kumtembelea Mr. Mapesa huko gerezani anaposhikiliwa kwa kesi yake inayomkabili ya kuhusika na mauaji ya msichana Mariam ambaye alikuwa ni rafiki wa Zinduna na pia kukutwa na silaha nzito pamoja na madawa ya kulevya. Mr. Mapesa kumbe tayari alikuwa ameshaandaa mwanasheria kwa ajili kuzikabidhi mali zake zote kwa watoto wake hao ambao ni Musa na Neema, kwani Mr. Mapesa ndugu zake wote walikuwa wamemtenga kutokana na tabia zake mbaya za kishenzi alizokuwa nazo. Hivyo kwa wakati huu hakuwa na ndugu hata mmoja aliyekuwa anakuja kumfuatilia au kuja kumuona gerezani hapo. Jamani, ndio hivyo tena watoto wangu, mimi naendea kuanzia jela, hivyo mali zote sasa zitakuwa mikononi mwenu. Musa ndio utakuwa kiongozi mkuu na kuomba muongoze vyema dada yako Neema. Mr. Mapesa alisema wakati akimkabidhi Musa nyaraka zote za mali zake. Sawa baba, na kuahidi nitamtunza vyema dada yangu Neema na mali zote ulizotuachia, Musa alisema kwa upole. Mwanasheria wangu ataonyesha mali zangu zote ninazomiliki na atawakabidhi, Mr. Mapesa alisema. Kuhusu kilichotokea kati ya Neema na Musa kufanya mapenzi, walikifanya kuwa ni siri na hawakumwambia kitu chochote Mr. Mapesa. Wiki ijayo itakuwa ni sherehe ya kumtambulisha Musa kwa marafiki zangu na ndugu zangu wote ili wamfahamu, na baada ya hapo tutafunga ndoa, Dr. Suzy alisema akimwambia hivyo Mr. Mapesa. Ni jambo jema sana. Mimi nakutakieni kila la heri kwenye haya mahusiano yenu na pia ndoa yenu iweze kufanyika, Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya furaha. Basi baada ya hapo wakampa zawadi walizomletea gerezani hapo, na alafu wakamwaga na kuondoka zao, kwani muda tayari ulikuwa umeisha wa kuongea. Wakiwa wapo ndani ya gari wakielekea nyumbani kwa Dr. Suzy. Naona kila kitu sasa kimekwisha. Hapa hakuna tena kipingamizi, Dr. Suzy alisema kwa sauti ya furaha kubwa sana. Naombeni ndoa mfunge kwa haraka sana, maana mitihani mliopitia kwenye mapenzi yenu ni mikubwa sana, Neema alisema huku akiwa na tabasamu. Chuki na wivu wake kwa Dr. Suzy uliisha wote, na sasa alimtambua ni wifi yake kwa kaka yake Musa. Hivyo Neema tena hakuwa na usumbufu wowote ile. Nguvu ya mapepo yote ilimtoka mara baada ya kuambiwa na baba mchungaji. Neema pia sasa alijitenga mbali na shetani na kujiweka karibu na Mungu kwa kwenda kanisani. Utajiri wote wa Mr. Mapesa sasa upo mikononi mwetu, Musa alisema huku akiwa na tabasamu. Wewe ndio kiongozi wetu, tunategemea utatuongoza vyema. Madaraka yote umepewa na Mr. Mapesa, Mama Neema alisema. Wote kwa pamoja walicheka na kufurahi sana, kwani ilikuwa ni furaha kubwa mno. Dr. Suzy na mpenzi wake Musa sasa walikuwa na uhakika wa kufunga ndoa bila kipingamizi cha aina yeyote baada ya kupitia misukosuko mingi sana kwenye mapenzi yao.
Moyoni mwake Dr. Suzi alijawa na furaha sana kuona kile kitu alichokuwa anakihitaji kinaenda kukamilika. Na kitu hicho sio kitu kingine, ni kufunga ndoa na kijana Musa ambaye kwa dhati kutoka ndani ya moyo wake anampenda sana kijana huyo. Yaani furaha nilionayo sio siri jamani, haielezeki. Dr. Suzi huyo alisema huku akiwa yupo makini sana kuendesha gari yake barabarani majira hayo ya jioni. Ndio hivyo mwanangu, kila mitihani ni lazima uwe na matokeo mawili, kufaulu au kufeli. Kwa mitihani mliopitia kwenye mapenzi yenu, naweza kusema mmefaulu. Nadhani wengi wangefeli kwa kukosa moyo wa uvumilivu. Mama yake Musa alisema kwa sauti ndogo iliyopoa. Mama Neema akakohoa kidogo, halafu na yeye pia akasema, kiukweli kwanza nakupongeza sana Dr. Suzi, kwani wewe ni msichana ambaye naweza sema ni wa ajabu sana. Licha ya yote kutokea, lakini umeamua kusamehe kila kitu. Mama Neema alisema. Dr. Suzi hapa akacheka kidogo. Mimi ni mtaalamu sana wa saikolojia, hivyo kwa vitu kama hivi, kama vile vilivyotokea haviwezi kunipa shida hata kidogo, japo kuna wakati na mimi nikiwa kama vile binadamu moyo wangu uliniuma, lakini nilijitahidi kuishinda hasira yangu na maumivu moyoni. Dr. Suzi alisema huku akiwa na tabasamu. Kwa muda huo Musa na Neema wao walikuwa wamenyamaza kimya. Musa mwanangu, hapa kwa Dr. Suzi ni kama mke umempata. Naomba umpende sana kama yeye anavyokupenda. Kwa dunia sasa ni wasichana wangapi ambao wanaweza kukupenda kama hivyo ulivyo bila ya kuwa na mali? Lakini kwa huyu binti amekupenda wewe na kuacha wasomi wenzake na matajiri wenzake. Ni kweli mama unachosema, kiukweli huyu binti ni wa ajabu sana. Alitokea kunipenda kipindi ambacho nipo na maumivu ndani ya moyo wangu kwa kusalitiwa na mke wangu wa zamani Zinduna. Hebu naomba usimtaje huyu Zinduna kwa sasa, kwani ni marehemu na sio vizuri kumtaja kwa ubaya. Basi ukimya uliweza kutawala kwa muda humo ndani ya gari. Hatimaye Musa akamuuliza Dr. Suzi, tunaenda wapi mpenzi wangu? Nataka kwanza tupitie Masaki, twende tukapate chakula cha usiku. Halafu baada ya hapo tutaenda nyumbani kwa ajili ya kulala. Oh, ni vizuri sana. Leo chakula cha usiku tunaenda kula Masaki. Yes, yote ni kwa sababu ninayo furaha sana moyoni mwangu, Dr. Suzi alisema huku na yeye pia akiwa na tabasamu. Basi safari yao ya kuelekea huko Masaki kwenye hoteli ya kifahari kwa ajili ya kupata chakula cha usiku ikaendelea. Dr. Suzi pia alitamani siku hiyo kumkaribisha nyumbani kwake Mama Neema, kwani tangu wafahamiane hakuwahi kufika. Hivyo Dr. Suzi kwa siku hii ya leo alitaka Mama Neema naye akapajua nyumbani kwake, kwa kuwa sasa wote wameshakuwa familia moja. Waliweza kufika hadi maeneo ya Masaki na kuingia ndani ya hoteli moja kubwa sana ya kifahari na kuketi vyema kwenye viti na kuagiza vyakula vya aina mbalimbali pamoja na vinywaji. Walikula chakula na kunywa vinywaji kwa furaha sana huku wakiendelea na maongezi yao. Baada ya kumaliza kula chakula, walianza safari ya kuelekea Kijitonyama ambapo ndio nyumbani kwa Dr. Suzi kwa majira hayo ya usiku. Kwa kweli furaha ilitawala. Baada ya mwezi mmoja kupita, hatimaye siku ya kutambulishwa Musa kwa ndugu wa Dr. Suzi nayo iliweza kufika. Baba yake Dr. Suzi aliandaa sherehe kubwa sana kwenye ukumbi wa kifahari uliokuwa unapatikana maeneo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wageni mbalimbali walialikwa ambao wengi wao walikuwa ni ndugu wa Dr. Suzi na pia marafiki zake. Wengi walifarijika baada ya kuona sasa Dr. Suzi amempata mtu sahihi wa kuwa naye kwenye maisha yake ya mahusiano. Kwani ulijua historia ya msichana huyo, jinsi alivyoumizwa na kitu mapenzi baada ya kusalitiwa na mpenzi wake wa zamani aitwaye Richard kabla ya kukutana na Musa. Hivyo ndugu zake pamoja na marafiki zake walimpongeza na kumtakia kila la heri katika maisha yake haya mapya ya mahusiano na kijana huyo Musa. Walimzawadia zawadi za kila aina kwa ajili ya kufurahi maisha yao, mapya kuelekea kwenye ndoa. Mama Neema na mama yake Musa pamoja na Neema, bila kumsahau na yule dada yake Musa wa kule Vingunguti, naye pia alikuwepo. Wageni walioalikwa wote walikula chakula na kunywa vinywaji mpaka walisaza, na waliburudika kwa kucheza muziki wa aina mbalimbali kusindikiza furaha yao. Kiukweli rafiki yangu Susan, huu ndio wakati wake wa kula raha na mpenzi wake, kwani wamepitia mambo mengi sana kwenye mapenzi yao hadi kufikia hatua ya kutaka kupoteza hadi maisha kipindi kile walichopigwa risasi na Richard. Skola ambaye ni rafiki mkubwa sana wa Dr. Suzy alisema hivyo akimwambia mmoja kati ya wageni waliokuwa kwenye sherehe hiyo. Ndio inavyokuwa siku zote, baada ya dhiki ni faraja. Waache waoane na pia wafurahie mapenzi yao. Mgeni huyo naye alisema akiunga mkono maongezi hayo ya Skola. Baada ya sherehe hiyo iliweza kuisha usiku mwingi sana, na msafara wa magari mengi sana ulianza kwa kutoka ukumbini hapo na kuelekea nyumbani kwa Dr. Suzy ukaanza, huku pia askari polisi wakiwasindikiza kwa ajili kuhakikisha usalama wao zaidi. Siku zilizidi kwenda kwa kasi sana, wakati Musa na mpenzi wake Dr. Suzy wakiwa wanasubiri siku ya kufunga ndoa. Hatimaye kijana Musa aliweza kukabidhiwa mali zote za Mr. Mapesa na yule mwanasheria wa Mr. Mapesa. Kwa kifupi, Musa na dada yake Neema sasa waliweza kumiliki utajiri mkubwa sana wa baba yao. Baada ya wafanyabiashara waliokuwa wanafanya biashara haramu na Mr. Mapesa walianza kujipendekeza kwa Musa baada ya kugundua ni mtoto wa Mr. Mapesa ili waendelee kufanya naye biashara. Lakini Musa aliwakatalia na kuwatishia kwa ripoti polisi. Ikabidi wafanyabiashara hao waingie mitini kwa kuona kijana huyo yupo tofauti na baba yake. Mr. Mapesa pia alikuwa anazifadhili baadhi ya bendi na makundi mbalimbali ya muziki. Hivyo wanamuziki wengi walienda kwa Musa kuomba wafadhiliwe, lakini Musa alikataa kabisa na kuwaambia kwa sasa atawafadhili watoto yatima na watu wanaoishi kwenye mazingira yaliyo magumu. Ndugu wa Mr. Mapesa walianza kujitokeza na kujitambulisha kwa Musa na dada yake Neema na kuungana wote na kuwa kitu kimoja sasa. Nafikiri sasa mama zangu ni wapeni nyumba ya pamoja muweze kuishi, Musa alisema akimwambia hivyo mama yake na mama yake Neema. Sawa mwanangu, tunakusikiliza wewe kwa kuwa umeshapewa mamlaka yote na baba yako Mr. Mapesa, Mama Neema alisema huku akitabasamu. Basi ndiyo hivyo ilivyokuwa. Musa aliweza kutoa nyumba moja ya kifahari sana ambayo ni ya Mr. Mapesa na kuwakabidhi wa mama hao wawili waishi kwa pamoja na kuwapa huduma zote zinazotakiwa. Mama Neema ikabidi nyumba yake ya kule Buza ipangishe kwa wapangaji. Musa na Dr. Suzy wakahamia kwenye nyumba aliyokuwa anaishi Mr. Mapesa huko Mbezi Beach na kuanza maisha mapya wakiwa wanaishi kwa ukaribu na Neema huku wakisubiri siku yao ya kufunga ndoa. Hatimaye siku yao ya kufunga ndoa iliweza kufika ambapo Musa na mpenzi wake Dr. Suzy walifunga ndoa kubwa sana ya kifahari. Wageni mashuhuri na viongozi walihudhuria ndoa hiyo ya aina yake. Baba yake Dr. Suzy alisimamia kila kitu kuanzia gharama zote za harusi hiyo kama vile alivyomwahidi Musa. Kwa hakika ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa wapenzi hao wawili kutimiza ndoto yao ya kuoana. Dr. Suzy alibadilisha dini na kuwa Muislamu na akabadilisha hadi na jina lake kutoka Susan hadi kuitwa sasa Salma. Nimefurahi sana kuwa mwili mmoja na wewe. Nakupenda sana mume wangu. Mwah. Dr. Suzy au Salma alisema hivyo wakati wakiwa chumbani ndani ya hoteli moja ya kifahari sana waliokodiwa na baba yake Dokta. Hata mimi pia nafurahi sana moyoni mwangu na kufarijika kuwa pamoja na wewe, Musa alisema huku akiwa na tabasamu. Muda wowote kutoka sasa tutampata mtoto wetu. Naona ujauzito unaelekea mwishoni.
Dr. Salma alisema hivyo huku akichezea tumbo lake kubwa kwa sababu ya ujauzito aliokuwa nao, kama alivyotaka kuwa mtoto wao azaliwe akiwa yupo tayari ameshafunga ndoa. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwani baada ya siku chache tu tangu wafunge ndoa yao, hatimaye Dr. Salma alijifungua salama mtoto mzuri wa kiume mwenye afya njema na kuzidisha furaha kwenye maisha yao. Baada ya miezi miwili kupita, hatimaye bahati nzuri ikatokea kwa Neema, kwani naye alipata mchumba wa kumuoa. Baba mchungaji ambaye ndiye alimwombea Neema na kumtoa mapepo yaliyokuwa yanamsumbua kipindi kile cha zamani, mpaka akawa anampenda kaka yake Musa kimapenzi. Mchungaji huyo alikuwa na mtoto wake wa kiume ambaye alikuwa anaishi Afrika ya Kusini. Ndiye alijitokeza na kumpenda Neema na pia kutaka kumuoa kabisa. Neema alikubali kuolewa na kijana huyo ambaye ni mtoto wa mchungaji. Baada ya taratibu zote kukamilika, Neema aliolewa na kijana huyo huku kaka yake Musa na wifi yake Dr. Salma wakisimamia ndoa hiyo ambayo nayo pia ilikuwa ya kifahari sana. Baada ya ndoa hiyo kupita, Neema na mume wake huyo walienda kuishi huko Afrika ya Kusini, kwani ndiyo alipokuwa anaishi kijana huyo na kufanya kazi zake huko. Musa alibakia kusimamia mali zote za baba yake Mr. Mapesa akishirikiana na mke wake kipenzi. Dr. Salma waliishi kwa furaha kubwa sana kwenye maisha yao, huku Musa akipata msaada wa kusaidiwa na mkewe huyo katika kuzisimamia mali hizo, kwani Dr. Salma alikuwa na uzoefu kwenye kulinda mali. Pia Musa alienda kulijenga vizuri kaburi la mke wake wa zamani Zinduna kama vile alivyomwahidi, kwani Musa alitokea kumpenda sana msichana huyo ambaye alikuja kumsaliti kwa sababu ya ufukara aliyokuwa nao na kwenda kuishi kwa Mr. Mapesa bila kujua kama ni baba yake Musa. Hata hivyo, Musa hakuona sababu ya yeye kuendelea kumchukia Zinduna ambaye kwa sasa ni marehemu, kwani aliamini kabla hajafariki tayari alishapata funzo la kufunzwa na dunia. Musa alijengea vyema kaburi la Zinduna na kumsomea dua ya kumwombea apumzike kwa amani na kusamehewa dhambi zake. Hatimaye hukumu ya Mr. Mapesa iliweza kutoka mahakamani. Kwa msaada wa Musa na mke wake Dr. Salma waliweza kumwekea mwanasheria wa kumtetea asipate adhabu kali. Hivyo Mr. Mapesa alihukumiwa kifungo cha maisha jela badala ya kunyongwa hadi kufa kama ilivyokuwa imepangwa ahukumiwe hivyo. Musa hakutaka baba yake huyo anyongwe, aliona ni bora afadhali hivyo alivyofungwa kifungo cha maisha jela, kwani akitaka kumtembelea ataenda muda wowote kumwona, tofauti na kama akinyongwa. Mr. Mapesa alimshukuru sana mtoto wake na kumtakia maisha mema na mke wake Dr. Salma pamoja na mtoto wao. Mr. Mapesa hapo aliunganishwa na walinzi wake wote waliokuwa wanamlinda pamoja na wale wageni wake wa kizungu ambao walimdhalilisha Zinduna kwa kufanya naye mapenzi na kumlawiti pamoja na kumrekodi filamu ya ngono. Walienda kuanza maisha mapya gerezani, huku kila mmoja akiwa na majuto makubwa moyoni mwake. Lakini Mr. Mapesa hata hivyo alifarijika sana kuona mali zake zote zipo mikononi kwa Musa na Neema ambao ni watoto wake, licha ya Neema kuwa ameenda kuishi Afrika Kusini mara baada ya kuolewa. Sasa baba, itabidi nikurudishie zile mali baadhi alizokudhulumu Mr. Mapesa, Musa alisema wakati wakiwa wanatoka mahakamani hapo. Hapana mwanangu, usifanye hivyo. Sisi wote sasa hivi ni kitu kimoja. Haipendezi kukumbushia mambo ya zamani. Baba yake Dr. Suzi au Dr. Salma alisema huku akitabasamu. Musa na baba yake Dr. Salma wakakumbatiana kwa furaha sana. Baada ya hapo wakaingia kwenye magari na kuianza safari ya kurudi nyumbani, huku wazazi wa Dr. Salma wakienda nyumbani kwao Oysterbay ambapo ndio wanapoishi.
Musa naye sasa alikuwa anajua namna ya kuendesha gari. Alikuwa anarudi zake nyumbani Mbezi Beach akiwa pamoja na mke wake Dr. Salma na mtoto wao aliyezaliwa, na pia mama yake Musa na mama yake Neema, na wao walikuwepo humo ndani ya gari. Maisha ya furaha yaliweza kutawala kwenye familia hiyo. Naam, huo ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Nisamehe. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii. Shukrani za dhati zimfikie mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anayeitwa Athmani J. Pia shukrani ziende kwa wasimamizi na wadhamini wa simulizi hii ambao ni Mudhihili Story Production wanaopatikana YouTube kwa jina hilo hilo la Mudhihili Story Production. Shukrani ziende kwa wasikilizaji mliokuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Komenti yako ndio ushauri tosha kwa marekebisho ya simulizi nyingine. Ulikuwa nami The Parrot Sound, sauti ya Kasuku. Tukutane kwenye kigongo kingine. Asante.